Ya kwamba ilinipasa kuwemo katika nyumba ya Mungu wangu.
Jesus.
Yaani nyinyi hamkuelewa. Unaona, hakuanza kusema jamani poleni, samahani sana. Hamkujua ya kwamba ilinipasa kuwepo kwenye Pasaka, hamkujua.
Amen.
Wakarudi pamoja nyumbani. Walikuwa wanaenda kusherehekea na ilikuwa siku 7 wanasherehekea.
Amen.
Na walikuwa wanaua mbuzi, kondoo, mbuzi na kondoo, wapate damu kuweka alama kwa kumbukumbu ya Misri, na walikuwa wanaua, wanachinja kwa uchache mbuzi ama wanyama 256,000. Alafu wanakula wiki mzima wakiimba na kusherehekea Pasaka. Sasa ona mahali Mungu wetu alivyo na hekima ya ajabu.
Amen.
Kristo akaja akaona ya kwamba sasa huko mbele ya safari kuna watu hawatakuwa na mbuzi. Mimi sijui wewe mwenzangu na mbuzi ngapi?
Mm.
Mimi mwenzenu sina. Nilipewa sadaka siku nyingine kondoo mmoja. Naye sijui hata alienda wapi. Sijui alijipoteza mwenyewe, sijui alimchukua. Sina mbuzi. Sasa kama ingebaki ile ya mbuzi, wewe ungepeleka nini? Ulivyo navyo kwako ni makochi, TV, nini kila kitu, huna mbuzi. Ili dhambi zitoke uwe na mbuzi. Ingekuwaje? Bwana akaenda mbele, akaona kuna watu hawatakuwa na mbuzi.
Jesus.
Atolewe kafara mmoja ambaye damu yake ikimwagika inawabeba wote.
Yes. Yes. Oh, yes. Amen.
Yes.
Ndio katika Isaya anasema alikuwa kama mche mwororo,
Amen.
Oh.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Oh yes.
Tulisema ya kwamba amechinjwa ama amepigwa. Tulidhani amepigwa na Mungu, kumbe kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na huyo si mwingine ni Kristo.
Amen.
Na Isaya alimuona miaka 740 kabla Yesu hajazaliwa.
Amen. Mm. Oh yes. Amen.
Karne 7 na kabla Yesu hajazaliwa. Na vile vile alivyomuona ndivyo alivyokuja kutokea.
Amen.
Amen.
Unajua Mungu wetu hachelewi wala hawai.
Amen.